Just go ahead and celebrate Jesus, even as you raise a sound of worship in the name of Jesus. Tunakuinua, tunakushukuru Bwana. Mwinulie mikono yako, mwambie unastahili Yesu. Unastahili. Unastahili jioni ya leo. Unastahili. Oh, unastahili Bwana. Wewe ni muweza. Wewe ni muweza, unastahili. Mwambie unastahili kuinuliwa. Inua sauti yako, mwambie unastahili kupewa sifa. Unastahili Yesu. Unastahili. Oh, shatarabazeka ya handi. Na kuabudu, na kutukuza, na kuinua. Pokea sifa, wewe ni Mungu. Na kuabudu, na kutukuza, na kuinua. Pokea sifa. Oh, na kuabudu. Oh, na kutukuza. Oh, na kuinua. Pokea sifa. Bwana na kuabudu. Oh, na kuinua Yesu. Na kutukuza. Pokea sifa, pokea sifa. Oh, na kuabudu. Yesu na kuinua. Oh, na kutukuza, na kutukuza. Oh, pokea, pokea sifa. Come on somebody. Oh, na kuabudu leo. Hallelujah. Na kuinua Yesu. Oh, na kutukuza. Hey, pokea sifa. Hey, sitasahau. Oh, sitasahau. Oh, siwezi, siwezi sahau mema Bwana. Oh, sitasahau. Oh, sitasahau, sitasahau. Siwezi, siwezi sahau. Oh, mema.
Mema umenitendea.
Hatutasahau mema umetutendea. Oh, siwezi sahau mema umenitendea. Mito, oh, jangwa, O njia
Katengeneza, sitasahau.
O mawimbi
Umetuliza, umetuliza, katengeneza, sitasahau.
dhoruba nazo o njia O ahadi nazo
Umetimiza, umetimiza, katengeneza, sitasahau.
kibali Bwana njia
Haleluya. Tunaweza tukachukua mikono yetu mbele zake Bwana. Ningetaka tu useme jambo mbele zake Bwana, kwa sababu imewadia wakati mwingine ambapo tumejiandaa na ili tupate kupokea neno lake Bwana jioni ya leo. Fungua mdomo wako, mwambie Bwana, na kugojea neno lako. Nilishe Bwana jioni ya leo. Andaa moyo wangu na ili nikapate kulipokea neno lako jioni ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie ni asante kwa sababu ya neno jioni ya leo. Hallelujah. We thank you, Lord. We bless you, Jesus. Oh, our heart's desire is to eat and to drink from your supply tonight. Hallelujah. Jesus, we give you praise. We worship you, Lord. We glorify you, Father, for you are ready to bless us this evening in the name of Jesus. Baba, hatuwezi tukasahau kwa yale ambao Bwana umetutendea. Umetuliza mawimbi, umetuliza dhoruba katika maisha yetu. Na wakati huu Bwana tuko mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya kutupigania. Asante tangia asubuhi Bwana umeandamana pamoja na sisi. Umetulisha na pia umetunywesha Bwana. Hakika hatutabaki jinsi ambavyo tulivyoingia asubuhi, kwa sababu Bwana unatuinua kiwango mara tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya meza ambao umetayarisha mbele zetu Bwana. Hakika Bwana, mioyo yetu, shauku la mioyo yetu ni kwako Bwana. Tungali tunaendelea kukugojea kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa kazi njema katika maisha yetu Bwana, na wewe ndiye ambao utakayekuja kuimalizia. Asante kwa sababu ya wakati wa leo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bwana, wakati ambao anasimama mbele ya watu wako Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno ambalo litokalo katika kinywa chako Bwana. Wengi wataponywa, wengi watainuliwa, wengi watatulizwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa sababu mwanga na nuru yako Bwana itaendelea kutuangazia katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana na hata tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu na kando yako hakuna aliye kama wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Jehova, muumba wa mbingu na nchi. Tunakushukuru na hata tunakuinua katika jina kuu la Yesu Kristo, ndiposa tumeomba na hata tumeamini. Tuchukue mikono yetu juu na tumshukuru Bwana. Hallelujah. Amen. Nikitazama saa ambayo iko mbele zetu, naona muda uko sawa. Sema muda uko sawa. Unajua kuna wengine wanasema ya kuwa tumepoteza. Hakuna kitu ambayo tumepoteza. Praise the name of the Lord. Kwa sababu katika uwepo wa Bwana hakuna kupoteza. Anasema ya kuwa hakuna kupoteza. Hallelujah. Na kwa hivyo kwa wakati huu ningetaka tuchukue mikono yetu juu wakati ambao tunapomkaribisha askofu na ili aje apate kunena mausia yake Bwana. Tumpigieni Yesu makofi. Hallelujah. Thank you.
Asante.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Amen. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na Bwana atukuzwe. Bwana akubariki sana.
Amen.
Na Bwana awabariki sana nyote kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. We want to celebrate God hata kwa wale wachungaji ambao mmekuja kuwa pamoja nasi siku ya leo. Bwana awabariki. May the Lord bless you and keep you, and may he shine his light on your behalf.
Amen.
And those of us who are here and part of the membership of this church, may the Lord also bless you for being part of this conference this afternoon. And I know that God's purposes will stand.
Amen.
Before we take our seat, I want us just to declare a song together. Ni wimbo tunaojua Kiswahili. I pray, I trust the team, tutajaribu kushika mahali tuta flow. Nimejifunza kudhiliwa na kuanikiwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. Tuko sawa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, let's try and pick it on that key we are singing. Alafu to just make a confession. Paul understood your principle ya kwamba when you serve this God, there may be seasons and times when you have, there may be seasons when you don't have.
Kunaweza kuwa na majira ambayo utakuwa na utele na wakati mwingine umepungukiwa.
We don't worship God because everything is rosy and good.
Hatumwabudu Mungu kwa sababu kila kitu kiko sawa na chafurahisha.
We worship God because He is God.
Tunamshukuru Bwana kumwabudu maana yeye ni Mungu.
And He's a God who makes all things beautiful in His time.
Yeye ni Mungu anayefanya mambo yote kuwa mazuri mbele zake.
But the same Paul teaches us in Romans chapter 8, verse 28.
Kwa hivyo Paulo anatufunza katika Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
A very known and common verse that many people quote.
Ni andiko ambalo watu wengi wanapenda kuinakiri,
But it takes revelation to really understand what God is saying.
lakini itagharimu mtu awe na ufunuo ili kwamba aelewe Mungu anasema nini.
Paul uses a very strong word. He says, and we know.
Anasema na sisi twajua.
I pray this afternoon that we will have people here who know.
Naamini ya kwamba kuna watu hapa watakuwa wanajua,
Who know God beyond surface.
wanaojua Mungu zaidi ya kiwango wamezoea, wanaomjua Mungu kwa ufunuo.
Who know God by revelation. Because you can only know him by revelation.
Maana unaweza mjua Mungu kwa ufunuo,
A revelation means seeing.
na ufunuo inamaanisha kuona.
We must see Jesus.
Lazima tumuone Yesu, lazima tumuone Mungu na uwazi.
We must see the word with clarity. And so Paul says, we know that all things work together for good
Paulo anasema tunajua ya kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa wema
to those who love God
kwa wale wote wanaompenda Mungu
and are the called according to his purpose.
na walioitwa kwa kusudi lake.
So by revelation, may you come to a place where you know.
Kwa hivyo kwa ufunuo inafika mahali ambapo unasema unajua.
When trouble comes, you know.
Wakati shida zinapokuja unajua.
When you're in the midst of the storm, you know.
Unapoingia kwa mawimbi unajua.
When the devils appear in every manner, you know.
Wakati shetani anapoingia kwa njia yoyote unajua.
But when after everything is said and done,
Na baada ya kila kitu kimekwisha,
it is working for your good.
inafanya kazi kwa faida yako.
There will be different seasons in life.
Kutakuwa na majira tofauti maishani.
A time to be born, a time to die, a time to gather stones, a time to scatter them, a time to build, a time to destroy, a time to plant, to pluck up and harvest.
Kuna majira ya kuzaliwa, majira ya kufa, majira ya kukusanya na kutawanya, majira ya kupanda na kuvuna.
There are different seasons, but every season
Kuna majira tofauti, lakini kila jira linafanya kazi kwa faida yako.
is working for your good. Somebody say, every season is working for my good.
Kila majira inafanya kazi kwa faida yangu.
And so I want us to sing that song by revelation.
Kwa hivyo ningependa tuimbe ule wimbo kwa ufunuo.
And may the Lord open your eyes to see
Na naomba Mungu afungue macho yako uone
that irrespective of what happens,
ya kwamba bila kujali kitakachofanyika, yeye bado ni Mungu
He is still God, and we will worship and allow him to be enthroned.
na tutamwabudu na kumpea nafasi aweze kuwa katika kiti cha enzi.
Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa, katika yote wewe bado ni Mungu.
Kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. No. Nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. No. Hata giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Inua mikono yako umwambie, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai, na kuabudu, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Baba, tuwashukuru na twalitukuza jina lako. Asante kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Asante Yesu.
Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba kwamba uchukue usukani mahali hapa, utukuzwe, uinuliwe, jina lako libarikiwe, na watu walienzi jina lako na kukusifu na kukutukuza wakijua kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes, Lord. Asante Ndio Bwana.
Tunashukuru na tukupa sifa hata wakati huu. Roho Mtakatifu, tuwaomba uchukue usukani, na Bwana, tunaponena neno lako, ili watu wako wapate kupokea mwangaza neno lako linapoingia maishani mwetu. Tunashukuru katika jina lililo juu ya majina yote mengine, na sote pamoja tupige makofi yetu pamoja, tumwambie Bwana asante na tumtukuze.
Asante Yesu.
Amen. Amen. Tafadhali weza ukamwamkua yule ambaye amesimama kando yako, kulia, kushoto. Kindly just greet them on my behalf.
Geukia mwenzako ambaye amesimama na wewe kushoto, kulia.
Mwambie nashukuru Mungu ya kwamba uko mahali hapa,
Msalimie kwa niaba ya askofu, mwambie na kushukuru kwa kuwa mahali hapa.
na najua kwamba Bwana anakwenda kubariki maisha yako.
Na naamini kwamba Mungu ataenda kubariki maisha yako.
Hutabaki jinsi ulivyokuja,
Na hautabaki jinsi ulivyokuja,
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo ya ajabu.
kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa mambo ya ajabu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Let's put our hands together to celebrate our team. We can take our seats.
Tupige makofi pamoja tuwafurahie kikundi hiki chetu.
Amen.
Amen.
Yeah, look at your neighbor and clap for them. Tell them, I am thanking God for you
Geukia jirani yako, mpigie makofi.
because your life is changing for the better.
Mwambie maisha yako yanabadilika kwa ajili ya ubora.
And something wonderful and amazing
Na kwa sababu wewe ni wa ajabu sana.
is happening. Now, on your own behalf, tell your neighbor, neighbor,
Kwa niaba yako wewe mwenyewe mwambie jirani, nashukuru Mungu kwa ajili yako.
I thank God for you. And I want to declare that I believe that your life will get better, far much better
Nataka kutangaza ya kwamba naamini ya kwamba maisha yako yatakuwa bora, zaidi bora
than you were before.
kuliko vile ulivyokuwa.
But I want you to know
Nataka ujue
that my life will get better than yours.
ya kwamba maisha yangu yatakuwa bora.
That is my faith. So let whoever's faith works better work.
Hiyo ni imani yako.
Basi tupige makofi pamoja.
Amen. You can take your seat in the presence of God.
Amen. Naweza keti katika uwepo wake Mungu.
I want us to just continue building from where we were. Those of us who were here earlier, those of us who have joined in this afternoon, it's all right.
Nataka tuendelee tu kutoka mahali tuliendeleza, wale ambao tulikuwa hapa asubuhi na wale ambao ni wageni wa saa hii.
I like building a little bit, and then so I'll build a little bit this afternoon.
Nitajenga kiasi fulani jioni ya leo.
Those of us who are not here to hear what I shared in the morning,
Wale ambao hawakuwa hapa kusikia kile nilisema asubuhi, hautapotea.
you will not get lost. Because the Bible says in Psalm 119 verse 130,
Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 30, 130,
130, that the entrance of your word, O God,
ya kwamba kuleta neno lako e Mungu laleta nuru
it brings light and it gives understanding to the simple.
na laleta ufahamu kwa wepesi wa moyo.
The principle is you cannot get lost in light.
Kanuni ni kwamba hauwezi ukapotea ukiwa katika nuru.
You only get lost in darkness.
Utapotea ukiwa gizani.
And so I'm confident that as long as it's the word of God we are declaring,
Kwa hivyo nina ujasiri kwa sababu ni neno la Mungu tunatangaza, utaipokea
you will catch it and you will still receive direction
na utapokea mwelekeo na ufahamu, baraka na kibali.
and wisdom, blessing and favor. And so that is how it is with the kingdom of God.
Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo na ufalme wa Mungu.
Matter of fact, those of us who read the Bible, you know
Na wale mnaosoma Biblia mtaelewa
that there are those who came at the 11th hour.
kuna walioingia masaa ya jioni,
And Jesus said that those who came in the first hour, third hour,
na Biblia Yesu akasema waliokuja lisaa la asubuhi, hata saa 6, hata saa 9,
and even the sixth hour, ninth hour, eventually all received a similar pay.
kwa jumla kila mmoja wao alipokea mshahara kiasi kimoja.
Because God had decided
Kwa maana ni Mungu alikuwa ameamua
that they will all be paid.
ya kwamba wote watalipwa.
Look to them and tell them, hata mimi nitalipwa
Ambia jirani yako, hata mimi nitalipwa kwa sababu nimekuja.
kwa sababu nimekuja. In other words, there is more than enough for you.
Kwa neno lingine ni kwamba kuna zaidi ya kutosha kwa ajili yako.
And I know that the Lord will show himself strong on our behalf. So we are in Isaiah chapter 54.
Naamini tumekuwa katika kitabu cha Isaya sura ya 54.
I'll read verse 1 and 2
Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili.
in that chapter, and I will add verse 17 in the same chapter.
Nitaongezea mstari wa 17 kwa kifungu kile kile.
And then we will share the word of God together.
Na kisha tutashiriki neno la Mungu pamoja.
Amen. Let's all read together.
Amen.
Let's go.
Sing, O barren,
Sing, O barren, you who have not borne, break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with child.
break forth into singing and cry aloud, you who have not with child.
For more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord.
Of the married woman, says the Lord.
Enlarge the place of your tent, and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare, lengthen your cords, and strengthen your sticks.
Do not spare, lengthen your cord and strengthen your stakes.
All the way till verse 17. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn.
Formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you, you shall condemn. This is the heritage of the Lord.
This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, says the Lord.
Righteousness, says the Lord.
Somebody say, no weapon fashioned against me
No weapon fashioned against me shall prosper, and every tongue
shall prosper. And every tongue that rises up against me in judgment, I condemn it in advance.
that raises up against me in judgment, I condemn it in advance.
I declare every tongue
I declare every tongue that is speaking evil against me shall cling to the roof of its own mouth.
that is speaking evil against me shall cling to the roof of its own mouth. This is the heritage of the servants of God, and I am a servant of God in this time.
This is the heritage of the servants of God, and I am a servant of God in this time.
Somebody say amen.
Amen.
Now, I began by laying a few foundations in the morning, and I just want to say one or two things along that line.
Niliweka misingi kiasi wakati wa asubuhi na waleo sasa ningependa
I said it's always important to read the Bible progressively,
niliwaambia kwamba ni vizuri kusoma neno la Mungu ukisonga,
because then you are able to build.
kwa sababu hapo utaweza kujenga.
Prophet Isaiah told us that the word of God is line upon line.
Na nabii Isaya anasema ya kwamba neno la Mungu ni
Precept upon precept.
neno baada ya neno.
Here a little and there a little.
Kupokea, kusikia kidogo na kushika kidogo.
So God's word is progressive.
Kwa hivyo neno la Mungu linaendeleza.
Revelation is progressive.
Ufunuo pia ni wa kuendeleza.
There is a growth process.
Kuna hali ya kukua.
We are increasing.
Tunaongezeka.
We are growing.
Tunakuwa.
We are becoming better.
Tunakuwa bora.
We are moving from glory to glory.
Tunaondoka kwa utukufu kwenda kwa utukufu.
Faith to faith.
Imani kwenda kwa imani.
Blessing upon blessing.
Baraka juu ya baraka.
Grace upon grace.
Neema juu ya neema.
This kingdom is a kingdom of addition
Na ufalme huu ni ufalme wa kuongezeka na kujumlisha.
and multiplication. The kingdom of darkness is a kingdom of reduction,
Ufalme wa giza ni ufalme wa kupunguza.
subtraction and division.
Kupunguza na kugawa.
Somebody say, I am not of the kingdom of darkness.
Sema mimi sio ufalme wa giza.
I am of the kingdom of light.
Mimi ni ufalme wa nuru.
So increase is my portion.
Kwa hivyo ongezeko ni na sehemu yangu.
I thought somebody is using your mouth.
Naamini mtu anatumia kinywa chake.
Look to them and tell them, you better use your mouth.
Mwambie mwenzako heri utumie kinywa chako.
Tell them death and life are in the power of your tongue.
Kwa maana uzima na kifo ziko katika nguvu za kinywa chako.
And if you love it, you will eat the fruit.
Na ukipenda utayala matunda ndani yake.
That's what the Bible says in Proverbs 18:21.
Hivyo ndivyo Biblia inasema wa
And Proverbs 18:21.
Mithali 18 mstari wa 21.
And so we better learn to use our tongue.
Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kutumia ndimi zetu.
Your tongue may be small, but it is a controller
Ulimi wako waweza kuwa mdogo, lakini unaelekeza.
of destinies.
Unaelekeza hatima.
Your own destiny must be controlled by your tongue.
Hatima yako wewe mwenyewe lazima ielekezwe na ulimi wako.
And we are making a decision.
Na tunafanya uamuzi,
Our tongue will lead us into the fullness that God has ordained for us.
ulimi wetu utatuelekeza mahali Mungu anatuongoza.
There are people who dig a grave with their own tongue.
Watu uchimba kaburi na
There are people who take themselves into poverty by their tongue.
kuna watu hujipeleka kwa umaskini kupitia kinywa chao.
There are people who get bound because of their tongue.
Kuna watu hujifunga kupitia kinywa chao.
But I believe this afternoon I'm speaking to people
Naamini adhuhuri ya leo nanenea watu
who are going to say, I'm going to use my tongue
wanaosema nitaenda kutumia kinywa changu kuachilia uhai, kubadilisha anga yangu,
to release life, to change my environment, to reconfigure the atmosphere,
kubadilisha anga yangu, kunena uponyaji, kuona mabadiliko,
to speak healing, to see transformation. Because your tongue is powerful.
kwa sababu ulimi wako una nguvu.
Come on, talk to someone again. Tell, my tongue is powerful.
Ambia mwenzako, ulimi wangu una nguvu.
It's always important to watch what you say. Good or bad, it's important to watch your tongue.
Ni ya maana sana kuchunguza kile unachosema, kiwe kizuri ama kibaya.
And I believe it's important for us to understand that.
Naamini ni ya maana sana kwetu sisi kuelewa hayo.
And so the Bible is saying
Kwa hivyo Biblia inasema
that sing, O barren,
ya kwamba imba ewe tasa,
thou who hast not borne, break forth in singing.
wewe ambaye haujazaa, wewe enda uimbe.
Singing is done by our tongue.
Kuimba kunaimbwa na ndimi zetu.
Praises is released to the Lord using our tongue.
Sifa tunazileta kupitia ndimi zetu.
One of the greatest kings that is recorded in scripture is called David.
Moja kati ya ufunguo mkubwa ni Daudi.
He wrote the majority of the Psalms.
Aliandika vifungo vingi katika Zaburi.
They say he wrote at least 73 of the Psalms.
Aliandika zaidi ya 73.
Now, he wrote them and sang them.
Aliziandika na akaimba.
He wrote them and proclaimed them poetically.
Aliziandika pia na akazitangaza kama mithali.
And most of those Psalms, he sang them when he was going through challenges and trouble.
Na baadhi ya zile Zaburi Daudi aliziandika na kuziimba akipitia shida.
When he was being chased by Saul to be killed, he sang some songs.
Alipokuwa anafukuzwa na Sauli auawe, aliimba Zaburi.
When he was going to face Goliath, he sang some songs.
Alipokuwa anaenda kukutana na Goliathi, aliimba Zaburi.
When he was in Ziklag and everything had been broken down and burnt,
Alipokuwa Ziklag na wakati vitu zote zilikuwa zimeibwa na kuchukuliwa, aliimba nyimbo.
he sang some song. When his own son Absalom betrayed him and backstabbed him,
Wakati mwanawe Absalom alipomsaliti na akamgeukia,
he sang some song. And one of the songs he sang is Psalm chapter 3, which says, Lord, behold, how many are they that are risen against me?
aliimba nyimbo fulani. Zaburi 3 anasema, Bwana, unaona ni wangapi wanapoinuka kinyume nangu?
How many are they that rise up against me and say there is no help for him?
Ni wangapi wanaoniinukia na kusema hakuna msaada kwake, hata Mungu wake?
Even in his God. But he said, but thou, O Lord,
Lakini wewe Bwana,
art a shield about me.
wewe umekuwa ngao kwa ajili yangu.
You are my glory and the lifter of my head.
Wewe ndiye utukufu wangu, na wewe ndiye unainua kichwa changu.
I came to speak to somebody this afternoon.
Nimekuja kuinua mtu hapa leo.
When you begin to use your tongue to sing,
Ukizoea kufungua kinywa chako kuimba,
God is going to begin to lift your head.
Bwana ataanza kukuinua.
Your enemies will fall before you.
Adui zako wataanguka mbele zako.
Your barrenness will turn around to become a season of productivity.
Utasa wako utageuka, na kutakuwa ni majira ya kuzaa.
Every test will be turned to become a testimony.
Kila jaribio litakuwa ushuhuda.
Barriers and limitations will become springboards for your next level.
Vizuizi na hali ya kupimiwa vitakuwa vitu vimegeuzwa.
That which the enemy is going to throw against you,
Kile ambacho adui atatupa kinyume na wewe
it will turn again and become the thing that promotes you.
kitageuka kiwe kwa faida yako, kikuinue.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
Let no devil make you keep silent.
Shetani asifanye unyamaze,
And you have a tool that can bring deliverance.
kwa sababu uko na kifaa kinacholeta ukombozi.
Lift up your voice and say, Lord, I thank you for my tongue.
Lord, I thank you for my tongue.
Say, I make a commitment.
I make a commitment.
I will release a song of thanksgiving with my tongue.
I will release a song of thanksgiving with my tongue.
I will praise you in the morning.
I will praise you in the morning.
I'll praise you in the noontime.
I'll praise you in the noontime.
Praise you in the evening.
Praise you in the evening.
I will thank you even in the midst of a storm, because I know that you're causing all things to work together for my good.
I will thank you even in the midst of a storm, because I know that you are causing all things to work together for my good.
Go ahead and put your hands for the Lord and tell him thank you.
Pigia Bwana Yesu makofi, umwambie asante.
So there are gifts that God has given to you.
Kwa hivyo kuna vipawa ambazo Mungu amekupea.
And one of those gifts is called your tongue.
Na baadhi ya vipawa vile, moja inaitwa ulimi wako.
And your tongue is a powerful instrument
Na ulimi wako ni kifaa kilicho na nguvu
when you learn to use it well.
ukijifunza kukitumia vizuri.
The Bible says in Psalm chapter 50, verse 5,
Biblia inasema katika Zaburi ya 50 mstari wa 5,
God is saying, gather my saints together, like we are gathered here this evening,
Mungu anasema ya kwamba, nasema nikusanyie watumishi wangu pamoja,
who have made a covenant with me by sacrifice.
wale ambao wamefanya agano kwa damu.
Today, I want us to release a sacrifice
Leo nataka tuachilie dhabihu ya nyimbo na kuimba na sifa.
of song and singing and praise. Because when you read just Psalm chapter 50, what God is looking for is a sacrifice of thanksgiving,
Kwa sababu ukisoma Zaburi sura ya 50, Mungu kile anachotazama ni dhabihu ya shukrani, ni dhabihu ya sifa,
is a sacrifice of praise, is a sacrifice that honors him and magnifies his holy name.
ni dhabihu ambayo inamuheshimu na kumwadhimisha jina lake.
Because when you release a sacrifice of thanksgiving,
Kwa maana ukiachilia sifa za shukrani,
in verse 14 it continues to say, in verse 15,
mstari wa 14 na 15 inasema hivi
that you will call upon the Lord
ya kwamba utamuita Bwana, utamuita Bwana Mungu wakati wa shida, na yeye atakukomboa.
in the day of trouble, and he will deliver you. You may have been through some trouble, but I want you to know when you use your tongue and release a sacrifice of thanks,
Unaweza kuwa labda katika shida fulani. Nataka ujue kwamba ukitumia ulimi wako kwa kuleta dhabihu za shukrani,
all that trouble will be turned around
shida zile zote zitageuzwa
to be a platform of celebration and glory to God.
na itakuwa jukwaa la kusherekea na kumsifu Bwana.
The bigger the problem, the bigger the blessing and the bigger the miracle.
Vile shida zivyo mingi ndivyo baraka na miujiza itakavyopanuka kuwa mingi.
But this afternoon, I just came to speak to somebody.
Na wakati wa jioni ya leo nimekuja kunenea mtu, wewe uko na ufunguo.
You hold the key. Look at your neighbor and tell them, let me see your tongue.
Geukia mwenzako mwambie, hebu nione ulimi wako.
Tell them, you're not abusing me by showing me your tongue.
Mwambie Bwana, mimi sikudharau kwa kunionyesha ulimi wako.
I'm just looking at the principal weapon
Nataka kuangalia ulimi huo ambaye Mungu amekupatia.
that God has given you. The weapon that can reconfigure your world.
Ni ulimi ambao unaweza badilisha ulimwengu.
It looks simple,
Kama ukiutumia vizuri.
but it is Powerful.
Ni una nguvu sana.
You can go into the prayer place with that tongue.
Unaweza enda katika sehemu ya maombi na huo ulimi.
And you can call on God.
Na unaweza muita Mungu na atakusikia
And he will hear you and answer and show you great and mighty things.
na atakujibu akuonyeshe mambo makubwa na magumu.
Ask Jeremiah in chapter 33.
Ukitaka muulize Yeremia sura ya 33, atakuambia nilijifunza mambo kadhaa, niliona mambo makuu mahali.
He will tell you, I learned a few things. I saw some mighty things before God. God told Jeremiah earlier, before he gave him that prophecy that we quote in 33:3.
Mungu alimwambia Yeremia kabla hajampatia ule unabii katika Zaburi sura ya 15 katika Yeremia, Mungu anamnenea Yeremia kumwambia hivi, ukirudi,
In chapter 15, verse 19 of Jeremiah, God speaks to Jeremiah and tells him, when you return, when you come back to me, when you allow my word to take its central place in your life, I, God, will make your mouth
ukinirudia, ukiruhusu neno langu lipate nafasi maishani mwako, mimi Mungu nitafanya kinywa chako
to become like my mouth.
kiwe kama kinywa changu.
In other words, the thing you shall begin to declare
Kwa neno lingine kwamba kitu utakachoanza kutangaza na kukisema
and to pronounce, it's like what God is saying
itakuwa ni kama vile Mungu anasema, Mungu anaunga mkono.
and God is backing up. I pray this afternoon that you will know that by revelation
Naomba wakati huu ya kwamba utafahamu hiyo kwa ufunuo,
because of what Jesus Christ has done.
kwa sababu ya kile Bwana wetu Yesu Kristo amefanya.
Because it begins to elevate you and to shift you
Kwa maana ataanza kukuinua na kukupeleka kiwango
into the place of dominion that God ordained for you.
katika mahali pa utawala, mahali Mungu aliweka wakfu kwa ajili yako.
May somebody arise in this season and know that God has positioned you
Naomba Mungu mtu ainuke mahali Mungu amekuweka
and placed you in a place that you can receive his word
na akuweke mahali unaweza pokea neno lake na utangaze hilo neno.
and declare that word. That's why a man by name of Elijah,
Ndio maana mtu kwa jina lake Elijah ya Mtishbi
the Tishbite, could come before King Ahab
angeenda mbele ya mfalme Ahab
and say, I want you to know, O king, there shall be no rain or dew,
na mwambie, nataka ujue hivi, hakutanyesha ama umande
but by my word.
isipokuwa kwa neno langu.
And he said, bye-bye.
Naambia kwa heri,
Soon you'll be looking for me.
utanitafuta wewe,
And the time when I come back,
na nitakaporudi utajua Mungu wangu yeye ni Mungu.
you will know that my God is God. And he left.
Na akaondoka
And they had to start looking for him everywhere.
na akaanza kumtafuta kila mahali.
When he returned, he said, this time I have come to show you that the God who answers by fire,
Aliporudi alimwambia, wakati huu nimekuja kukuonyesha ya kwamba Mungu anayejibu kwa moto yeye ndiye Bwana.
he is the Lord. And he put a challenge.
Na akaweka changamoto.
And the next thing, all the prophets of Baal,
Na jambo lililofuata, manabii wote wa Baali
they were doing their thing, making their incantations.
walikuwa wanafanya vitu vyao, wakifanya tu sarakasi zao.
What they did not know is behind the scenes, Elijah knew that they were witch doctors and witch soothsayers and sorcerers and all those people in their camp.
Kile hawakujua, pale nyuma ya pazia Elijah alijua ni manabii waliokuwa watu ni wachawi, waganga na kwa hivyo alikuwa amefunga mbingu yao,
So he had shut their heavens. He had removed their gifts and locked them with his tongue.
alikuwa ameondoa vipawa vyao na akawafunga na ulimi wao.
Let me just stop there for a moment so that I can just get something clear here.
Hebu acha nisimamie hapo ndio tuweze kusoma.
How many of us know
Ni wangapi wetu ambao wanajua hivi
that a witch and a wizard is gifted?
ya kwamba mganga ama mchawi ana kipawa?
How many of us know that?
Wangapi wana?
Maybe some of us don't know. Maybe let me help you to know. A gift and a wizard and a sorcerer, that fellow who wields kamuti in some of those areas, they have a gift.
Yule wao watu wako na kipawa.
So that you may deny it, but they have a gift.
Unaweza kataa lakini wako na kipawa.
That's why in some cycles, there are people who will send bees and they will come.
Na ndio maana kuna wengine wanaweza tuma nyuki na waende wasumbue mahali.
Maybe some of us don't come there. Maybe you don't come from those areas. There are people who can walk upside down
Kuna watu wanaweza tembea kichwa ikiwa chini.
on your roof and you see their footsteps on your ceiling.
Na wengine wanatembea na ufagio.
Okay, maybe some of us have not seen that.
Labda wengine hamjaona hiyo.
I'm not talking information. I'm talking what I've seen. Hello? So there are people who are gifted. There are people who can fly in the night.
Kuna watu wako na, kuna watu wanayekalia kifagio na kupaa kama ndege.
This is not stories.
Haya ni vipawa.
It's a gift. The thing is, the devil rides on that gift
Shetani anaingia kwa hiyo kipawa
and he uses it for destruction.
na anaitumia kwa uharibifu.
You find people like Balaam in the Bible. He was gifted.
Unakuta watu kama Balaam angeona, angelaani na angebariki pia.
He could see. He could curse. And the guy could even bless. And the kings knew it.
Na wafalme walijua hivyo na walimlipa kwa sababu ya kipawa hiyo.
And they paid him for the gift. But when he came against the people of God,
Wakati alipokuja kinyume na watu wa Mungu,
that gift could not work.
hicho kipawa hakingefanya kazi.
He tried to curse them,
Alijaribu kuwalaani,
but that gift was stopped.
lakini hicho kipawa kilikuwa kimekwamishwa.
That gift could not function.
Hicho kipawa hakingefanya kazi.
I came to speak to somebody and tell you, there are things you can do with your tongue
Nimekuja kunenea mtu nikuambie, kuna vitu unaweza fanya na ulimi wako
that will stop negative gifts working against you.
ambaye utasimamisha vipawa ambavyo ni kinyume,
That will shut the heavens and shut the gifts of wizards and sorcerers and magicians and all those guys who are trying to call your name behind the scenes.
ya kwamba una kipawa kutumia ulimi wako kufunga anga ya wale watu wote wanatumia ndimi zao kukulaani na kukusemea mambo mabaya.
That's what Elijah did.
Hivyo ndivyo Elijah alifanya.
He shut the heavens.
Alifunga mbingu zao.
When they took the challenge, they took the challenge because they had produced some fire before.
Walipochukua changamoto, walichukua ile challenge kwa sababu walikuwa wametengeneza moto hapo mbeleni.
They knew how to do some fire.
Walikuwa wanajua jinsi ya kuita moto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Otherwise, they would not have taken the challenge.
Kwa hata hivyo hawangekubali ile changamoto.
I can assure you those wizards had produced some fire.
Hao wale manabii wa uongo walikuwa wanatoa moto pia.
They knew how to produce fire.
Walikuwa wanajua jinsi ya kutoa moto.
Haven't you read your Bible?
Je, hujasoma Biblia yako?
When Moses went to Egypt and began saying, let my people go,
Wakati Musa alienda Misri na Mungu alipomwambia ambia watu wangu waende, Biblia inasema
the Bible says that when he took his rod
alipochukua fimbo yake na akaiweka chini, ikawa joka kubwa.
and put it on the ground and it became a serpent, the gifted magicians,
Wale walio na vipawa,
Jannes and Jambres,
wale Jannes na Jambres,
they were told by Pharaoh, show him you can do this thing.
hata Farao aliwaambia hata nyinyi bwana, pia walichukua fimbo yao wakaweka chini na pia ikawa tunyoka.
They also took their rods, placed them on the ground, and they also began snakes. They said, we can do this thing.
Wakasema
We have some stuff here.
hii mambo pia tunaweza fanya.
I said, okay. The Bible says they went to the Nile.
Akasema ni sawa. Biblia inasema kwamba walienda.
Moses touched the Nile,
Sasa Musa akashika
Bahari ya Sham.
bahari ya Shamu.
And they, you know, bahari ya mto, ilikuwa ni mto wa Nile, eh? And he touched the sea, the water, and it turned into blood.
Alishika ule mto Nile na ukageuka ukawa damu.
The Bible says that the witches, Jannes and Jambres, also took water.
Biblia inasema lakini wale wachawi pia wakachukua maji.
And they said, water by Ra, by Soka, by Keth, turn into blood.
Wakasema maji geuka uwe damu.
And it turned into blood.
Na ikageuka ikawa damu.
And Pharaoh said, we can do these things.
Sema hii mambo tunajua Bwana.
The Bible says, even the miracle number 3,
Muujiza wa tatu,
when they went and turned the frogs from the Nile and started coming out, the magicians also said, frogs,
walipoenda na vyura, nao magician wakasema chomokeni kujeni.
chomoka, chomoka, chomoka. And the frog tukaanza kuruka. And I said, we can do this thing.
Akasema pia tunaweza fanya hii mambo.
But I want you to take note
Nataka ugundue hivi.
that they only went up to number 3.
Walienda, muujiza ulifika namba 3.
Moses went up to number 10.
Musa alienda mpaka namba 10.
There is a limit where the devil cannot cross.
Kuna kiwango ambacho shetani hawezi akavuka.
There is more capacity than you have.
Kuna kiwango kikubwa zaidi ulicho nacho.
You can go further.
Unaweza songa zaidi.
That devil is limited.
Huyo shetani amepimiwa.
But I came to speak to somebody that even what he can do,
Nilikuja kukuambia kwamba hata kile anaweza fanya,
unaweza kunyonga hiyo ulimi.
unaweza nyonga ulimi huo.
Unaweza kufunga hiyo mifereji.
Unaweza funga mifereji hiyo.
Unaweza sema, you will not cross this.
Unamwambia hautavuka hapa.
You will say nothing further.
Hautasema kitu zaidi.
Because there is something that God has put in your life.
Kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
And by the way,
Na kwa kujulisha,
3 translates to 30%.
3 ina iwakilisha asilimia 30.
When I was in school, I don't know how CBC is doing it.
Kama kuna walimu hapa wa CBC.
Wakati nilipo sijui CBC
But when I was in school, 30% was an E.
30% ilikuwa E. Siku hizo na E, hizo zilikuwa siku zangu.
That is in my days. I don't know CBC wanafanya namna gani. It's below expectation. Hiyo si mzuri, si ni kweli? Look at them and tell them the devil is below expectation. At least hata CBC na confirm.
Yeah. Below expectation. Chini ya wastani.
When I was in the university, when you get 30%,
Alipokuwa katika chuo kikuu akipata 30%,
you get a supplementary.
unapata supplementary.
If you get another 30%,
Ukipata 30% nyingine
they expel you.
wanakufukuza.
And they say you are not fit
Wewe hautoshi kuwa katika chuo hiki.
to be in this institution. Somebody needs to use your mouth and tell the devil you are not fit.
Mtu anahitaji atumie kinywa chake na umwambie shetani, wewe haufai, hauwezi ukashindana na kile Mungu anafanya maishani mwako.
You cannot compete with what God is doing in my life. Because there's something that God has released
Kuna kitu Mungu ambacho ameachilia na zaidi yako, na itakupeleka kwa kiwango kingine.
that empowers you, that takes you to the next level. And so Elijah decided to shut their heavens.
Na kwa hivyo Elijah akaamua kufunga anga zao.
They knew they could do it.
Alijua wanaweza fanya,
But when they began to raise their sacrifices and to make their incantations, he told them, shout louder.
lakini walipoanza kuinua dhabihu zao na kufanya maombi yao, aliwaambia, pazeni, nimeshafunga mbingu zenu, kuna vitu nimeshanena, kuna maneno nimetaja.
Nimefunga hiyo mbingu na nimechukua funguo. There's something I have spoken. There are decrees I have decreed. Job 22:28, it says, you shall decree a thing
Kwa hivyo 22, utatangaza kitu na kitatendeka.
and it will be established. You shall say, let there be light,
Utasema na kuwe nuru na nuru itatokea.
and light shall manifest. Where they say there is a casting down,
Mahali panasema ya kwamba kuna kuanguka,
you'll come and say, devil, I'm saying there is a rising up.
utakuja useme shetani kuna kuinuka.
Where they say this is going to be dark,
Mahali wanasema hapa ni giza,
you stand and say, no, light must appear.
unasimama na kusema mwangaza lazima utokee.
Somebody clap your hands for the Lord Jesus. Tell him, thank you for giving me a tongue that can change the atmosphere.
Mtu ampigie Yesu makofi. Asante Yesu, asante kwa sababu ninaweza kubadilisha anga.
Now you have to use it.
Lazima utumie ulimi wako, lazima utumie ulimi wako, lazima utumie kutangaza na mambo yatafanyika.
You have to apply your tongue. You have to use it to declare and see things happen. And so the Bible is very clear
Na kwa hivyo Bible iko wazi hapa,
that he told them, your God is maybe asleep.
yani aliwafanyia dhihaka, ombeni, itaneni, kwa maana alijua kile amefanya.
Because he knows what he has done. Ask your neighbor, what have you done? What have you used your tongue for?
Uliza jirani yako, wewe umefanya nini? Umetumia ulimi wako kufanya nini?
But before you complain, before you grumble, before you murmur, before you say, sijui watu wamerogwa, am I cursed?
Kabla hujalia, kabla kujiuliza mambo mengi,
Why? What are you using your tongue for?
unatumia ulimi wako kufanya nini?
Are you using it to praise the Lord?
Je, unautumia kumsifu Bwana?
Are you using it to magnify God?
Je, unautumia kumsifu Bwana?
Are you using it to legislate in the spirit?
Je, unautumia kuwakilisha mbingu?
Are you using it to speak words of faith in the atmosphere?
Je, unautumia kutangaza mambo ya imani maishani?
To speak words that believe the Lord God Almighty?
Kunena mambo yanayomwamini Mungu
So that the enemy is not empowered, but the angels of heaven are empowered in your atmosphere.
ili adui asiwe na nguvu, lakini malaika wa Mungu anapata nguvu katika anga yako.
Somebody say, Lord, help me to use my tongue to declare my salvation.
Unamwambia Bwana, nisaidie, nitumie ulimi wangu, nitangaze wokovu wangu.
That's what we want to do tonight.
Hivyo ndivyo nataka tufanye usiku wa leo.
Use our tongue to make some proclamations and make some declarations in this house tonight.
Tutumie ulimi wetu, tutangaze mambo kadhaa na tufanye matangazo fulani mahali hapa jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody say, my tongue is powerful.
My tongue is powerful.
It will rewrite history.
It will rewrite history.
So he shut the heavens.
Kwa hivyo Elijah alifunga mbingu zao.
Elijah shut the heavens. And he shut it until the time when it was his turn.
Alizifunga mpaka ikafikia ni wakati wake sasa.
Their demons could not respond
Mapepo yale hayangejibu
because they were dealt with.
kwa sababu yalikuwa yameshughulikiwa.
And when it was his turn, he called on the God of heaven, the God who sends fire.
Na ilipofika zamu yake, alimuita Bwana Mungu wa mbinguni, yule ambaye anatuma moto.
The Bible says fire was released.
Biblia inasema ya kwamba moto uliachiliwa na kila mtu akashangilia,
And everybody shouted, the Lord, he is God.
Bwana ni Mungu.
May it come to pass that you shall begin to speak, and it shall be clear unto all that your God, he is Lord.
Na iwe hivyo ya kwamba utaanza kuongea na itakuwa wazi kwa kila mtu Ya kwamba Mungu wako yeye ndiye Mungu,
And that his word never falls to the ground.
na kwamba neno lake halianguki bure, na makusudi yake yatakamilika.
And that his purposes will stand. So the Bible teaches us in what we've just read here
Kwa hivyo Biblia inatuelezea hapa kile tumesoma
that the result of Isaiah 54, why 54 is there,
ya kwamba matokeo kwa nini Isaya 54 iko hapo
is because of Isaiah 53.
ni kwa sababu ya Isaya 53.
Because of what Jesus did, the price he paid, the sacrifice,
Kwa sababu ya kile Yesu alifanya kutoa dhabihu
the legislation he made for us at Calvary.
pale msalabani aliyoyafanya.
I don't know whether, wonderful people, you have Colossians chapter 2 verse 14. If you can give it to us in the Message translation of the Bible. Do you have the Message?
Kama unaweza tupatia Wakolosai,
MSG. MSG. It's MSG, Message. Give it to us. Colossians chapter 2 verse 14.
tupatie Wakolosai sura ya 3
Great. Yeah, Colossians 2. I want us just to read it.
mstari wa 14.
I want us to pick it up. Maybe let's start from verse 12 so we can see what is happening in Isaiah 53. Let's go, all of us together. If it's an initiation ritual you're after, you've already been through it by submitting to baptism. Going under the water was a burial of your old life. Coming out of it was a resurrection. God raising you from the dead as he did Christ. Look at your neighbor and tell them you have already been resurrected.
Mwambie tayari umefufuliwa.
Tell them, a resurrected me cannot be killed. A resurrected me cannot be oppressed.
Cannot be
A resurrected me shall not be sick.
A resurrected me cannot be.
Tell them, a resurrected me is blessed.
A resurrected me is blessed.
I am not broke.
I am not broke.
I am not poor.
I am not poor.
I cannot walk in depression.
I cannot walk in depression.
Satan cannot bind me.
Satan cannot bind me.
He cannot steal my joy.
He cannot steal my joy.
He cannot steal my peace.
He cannot steal my peace.
Jesus is resurrected.
Jesus has resurrected.
I am resurrected.
I am resurrected.
Jesus is seated at the right hand of the Father.
Jesus is seated at the right hand of the Father.
I am seated at the right hand of the Father.
I am seated at the right hand of the Father.
How many of us know that this is the teaching of the New Testament?
Wangapi wanajua kwamba haya ni mafunzo katika Agano Jipya?
Ambia jirani yako, mimi siko Ruaka.
Mimi siko Ruaka.
Mimi nimeketi katika kiti cha enzi pamoja na Yesu.
Hallelujah.
We need to see our position.
Tunahitaji tuone nafasi yetu.
We are seated with Christ far above all principality and power.
Tumeketi na Kristo juu zaidi ya miungu na mamlaka yote.
That's why Isaiah 53 is there.
Hiyo ndio sababu Isaya sura ya 53 iko pale,
So that we can know who we are
ili tuweze kujitambua sisi ni nani
and what Christ did at the cross.
na kile Kristo alifanya msalabani.
And if there's any ritual you need, the scripture is saying all you needed is to be baptized.
Na kile tu ulihitaji ni kubatizwa.
And once you are baptized because you have believed,
Na kwa sababu mara umebatizwa, maana umeamini,
you have now risen with him.
sasa tena umeamka na yeye.
Let's continue verse 13. It says, when you are stuck in your old sin, dead life, you are incapable of response.
You were stuck in your old sin, dead life. You were incapable of responding to God.
Just pause. Tell them, tell your neighbor, just talk to somebody. I want this to sink in. Tell them there was a time you could not respond to God.
Nenea jirani yako, there was a time you could not respond to God.
But when you came to Jesus, now you can respond.
But when you came to Jesus, now you can respond.
Now you can call.
Now you can call.
And God hears.
And God hears.
Bible says in Psalm 65 verse 2, to him who answers prayer shall all flesh come.
Kwa yoyote yule ambaye anajibu maombi, kiumbe chote chenye mwili kitaenda.
The God we serve is a God answering God.
Hiyo ni kusema ni Mungu anayejibu kwa wanaomuita,
To those who call on him, to those who make a proclamation.
kwa wale ambao wanatangaza.
And this is through your mouth. Somebody say your mouth is important. Tell them your tongue is important.
Kinywa chako ni ya maana.
And so the Bible says that when you believe in your heart, many times we are good in believing, talking to other people and telling them this is how you get born again.
Kwa hivyo Biblia inasema unapoamini moyoni mwako. Unajua mara mingi tuko wazuri kuamini, kuambia watu hivi ndivyo unaokoka.
Romans 10, 8 and 9.
Warumi 10,
Believe in the Lord Jesus and you shall
amini ndani ya Bwana
be saved. You shall be justified and confess and you will be saved.
Na utaweza kuokoka, na ukikiri utaokolewa.
You know, we tell them those words.
Tunawaambia hayo maneno, lakini tunasahau
But we forget that it's not just a matter of words.
sio maneno tu, lakini ni hakika.
It is a reality. When you believe, justification happens.
Wakati unapoamini mambo yanafanyika.
There are things that are settled in the spirit.
Kuna mambo yanatimizwa katika roho.
Then when you begin to speak, somebody say speak.
Wakati unaposema
Somebody say speak. Somebody say talk it.
talk it, itangaze, itamke, ukitumia ulimi wako.
Declare it. Pronounce it. Using your tongue. I want to show you, because of your tongue,
Nataka kuonyesha kwa sababu ya ulimi wako
you will activate God's promises over your life.
utawezesha zile ahadi za Mungu maishani mwako.
Somebody say, my tongue.
Ulimi wangu
Start speaking God's word in every circumstance.
uanze kunena neno la Mungu kwa kila hali.
Tell them, you are under my command.
Uko chini ya mamlaka yangu.
And today I make a commitment.
Na leo nafanya uamuzi katika madhabahu haya,
At this altar, I will declare the word of God
nitatangaza neno la Mungu wewe pamoja na ulimi wangu.
with you, O tongue. No, I can ask you to touch your tongue. It is okay because it is yours. Of course, don't touch somebody else's tongue, but you can touch yours.
Unaweza guza ulimi wako, si wa mwingine.
Tell I command you will speak God's word. Praise the name of the Lord.
Amen.
You know, and the Bible says, verse 13, let's read that again. When you are stuck in your old sin life.
When you were stuck in your old sin dead life,
Look at somebody, you are stuck.
you are stuck.
Don't remain stuck.
Don't remain stuck.
Tell them, you are stuck.
Ulikuwa umekwama, usikwame tena.
Don't be stuck. Now things have changed. You are in Jesus.
Mambo yamebadilika.
You cannot be stuck when you are in sin and you are stuck now that you have said Jesus is Lord. How?
Hauwezi ukakwama ulipokuwa kwa dhambi na sasa tena ukwame.
You are stranded before, you are stranded now. Now, something is not right.
Kuna mambo hayaendi vizuri.
You are sick before, you are sick now.
Ulikuwa mgonjwa pale mbele, sasa tena wewe ni mgonjwa.
There must be a difference.
Lazima kuwe na tofauti.
Somebody say the difference must be wrought.
Mwambie lazima tofauti iandikwe.
Say something must happen.
Jambo lazima litendeke.
Things must shift.
Mambo lazima yageuke.
Things must change.
Mambo lazima yabadilike.
It says you are incapable of responding to God.
Anasema sasa ulikuwa hauwezi kumjibu Mungu,
But God brought you alive
lakini Mungu akakufanya hai
right along with Christ.
pamoja na Kristo.
Think of it.
Hebu fikiria hiyo.
All sins forgiven. Somebody say, all sins forgiven.
Dhambi zote,
Say it again, all my sins have been forgiven.
all my sins have been forgiven.
Satan cannot place on me
Satan cannot place on me any sin, transgressions, or iniquity, or things past.
any sin, transgression, or iniquity, or things past, things of grandparents, grandfathers, grandmothers, my father, my mother, they don't belong to me.
They don't belong to me.
Somebody say amen.
Amen.
What errors people have made and done, it does not belong to you.
Makosa yale watu wamefanya na wakatenda hayanihusu mimi.
But the key is you learning to use your tongue.
Lakini ufunguo ni kwako wewe ukijifunza kutumia ulimi wako.
Let's continue verse 14. I want to see something here. I believe God is going to help us.
Nataka tuelewe kitu hapa, Mungu atatusaidia.
Let's continue. The slate wiped clean. That old arrest warrant cancelled and nailed to Christ's cross. There has been an arrest warrant. We talked about an arrest warrant. It was cancelled because Jesus took your place.
Ilifutiliwa mbali kwa sababu Yesu alichukua fidia yako.
Now, our responsibility is to see Jesus
Na jukumu letu ni kumuona Yesu
and become like Jesus.
na kuwa kama Yesu.
A matter of fact, if I was to give a title to what we are sharing this afternoon is See Jesus, Become Jesus.
Kama ningepea ujumbe wa kichwa ujumbe wa siku ya leo ni kwamba muone Yesu kuwa kama Yesu.
The reason why you see Jesus is you become Jesus.
Sababu ambayo unamwangalia Yesu, kwa sababu kuna sheria katika andiko.
Because there is a law in the scripture. Whatever you see, you can become.
Kile unachoona unaweza kufanyika hiyo.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
If you see it, it is because you can become it.
Kama unaweza ona ni kwa sababu unaweza fanyika hiyo.
The reason why God shows you things, the reason why you have a revelation, is because if you can see it, you will become it.
Sababu Mungu anakuonyesha mambo. Kwa sababu Mungu anakupea ufunuo. Kwa sababu kama unaweza ona utaweza fanyika hivyo.
Somebody say, Lord, I choose to see
Lord, I choose to see And to become.
and to become. And one of the things that God does very well
Na baadhi ya vitu ambavyo Mungu anafanya vizuri ni kunena, ni kutangaza, ni kufanya matangazo.
is to speak, is to declare, is to make pronouncement. Everything that is in the earth
Kila chochote kiko katika ulimwengu
is because of God's speakings.
ni kwa sababu Mungu alinena.
He spoke it.
Alinena.
By faith we know that the worlds were created by the word of the Lord.
Kwa imani twajua ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa kinywa cha Mungu.
He said, let there be light.
Akasema na kuwe na nuru, na nuru ikawa.
And light was. He said, let the darkness be separated from the light. And it happened.
Akasema giza na itenganishwe na nuru,
There was morning, there was evening, there was morning the first day, the second day.
na kukawa hivyo, kukawa usiku na mchana.
He spoke it, it happened.
Alinena na ikafanyika.
He said, let there be an expanse in the heavens. It was. He said, let there be stars.
Alisema ya kwamba alisema na kuwe na anga katika,
Let there be a greater light and a lesser light. They appeared.
kuwe na nyota na kuwe na nuru kidogo na nuru kidogo kubwa, na ikawa hivyo.
He said, let there be plants.
Akasema na kuwe na mimea,
Let there be creeping things and walking things and swimming things.
wacha kuwe na wanyama na vitu.
By the spoken,
Kwa neno la kunena yalidhihirika.
they manifested. Now, you by revelation,
Wewe kwa ufunuo
you can see it manifesting.
unaweza iona, unaweza dhihirisha.
And this afternoon, I came to speak to somebody.
Na jioni ya leo nimekuja kunenea mtu, macho yako yafunguke, hebu muone Yesu na maisha yako yabadilishwe,
May your eyes open. May you see Jesus. And may your life be turned around. And may you take the nature of Christ, the nature of God, and begin to declare and to pronounce.
na uchukue asili ya Kristo, asili ya Mungu, na uanze kutangaza.
That's why the Bible says, no weapon fashioned against you shall prosper,
Ndio maana Biblia inasema kwamba hamna silaha iliyotengenezwa kinyume na wewe itakayofanikiwa,
because it has been settled.
kwa sababu tayari imeshafanyika hivyo.
Isaiah 53 has settled it.
Isaia sura ya 53 imesema hivyo.
Don't look at what things are looking like now.
Usiangalie vile mambo yalivyo sasa.
Sing with your tongue.
Imba na kinywa, ulimi wako, tangaza sifa, liadhimishe jina la Mungu.
Proclaim praises. Magnify the name of the Lord. Let God show himself strong on your behalf.
Wacha Mungu ajionyeshe mkuu kwa niaba yako.
Let there be a manifestation of the goodness and the glory of God.
Wacha kuwe na mdhihirisho wa ukuu na utukufu wa Mungu.
But I love verse 15.
Katika kitabu
I love verse 15.
napenda mstari wa 15.
Same chapter we are, Colossians.
Katika Wakolosai sura mstari wa 15.
Listen to this as you speak it.
Sikiza hii.
Don't listen to me. Listen to yourself.
Hebu isikize.
Remember, we are using our tongue to declare the word of God. Let's go. He stripped all the spiritual tyrants in their universe of their sham authority at the cross.
He stripped all the spiritual tyrants in an authority.
Somebody say, their sham authority.
Their sham authority.
In other words, the devil does not even have authority in the first place. It is fake.
Kwa neno lingine, shetani hana mamlaka, mamlaka yake ni gushi.
But even that fake sham authority, it was taken away from him.
Hata hiyo mamlaka gushi kwa shetani ilichukuliwa na ilifanyika pale msalabani.
And it happened at the cross. It happens in Isaiah 53.
Ilifanyika katika Isaya 53.
It says that, and he marched them naked through the streets.
Nasema ya kwamba na alifanywa upya kupitia kuvuliwa nguo.
You know, that triumphant marching.
Ule ushindi wa pale.
In the olden days, most of us never lived in the days of kingdom wars.
Nyakati zetu sisi hatukuishi katika nyakati za falme.
In the days of King Nebuchadnezzar and King Darius and King Cyrus,
Nyakati za mfalme Nebukadneza, mfalme Darius na wao wengine,
one of the ways they used to conquer territories and make a display
baadhi ya njia fulani ambazo walishinda
is they would bring the kings and the princes from the conquered territory,
ni kwamba wangelete wafalme kutoka ile mipaka ya ushindi, na wangeanza kutembea.
and they would have a procession. All those that have been conquered,
Wote ambao wameshinda
they are being marched in an embarrassed way, naked.
wanatembezwa wakionyeshanwa,
In fact, the Assyrians were even worse.
kwa maana Wasiria walikuwa pia mbaya zaidi.
They would not only have them naked,
Hawakuwafanya tu wawe uchi,
but they would skin them alive.
lakini wangewachinja kabisa wakiwa hai.
So they even walk skinless
Kwa hivyo hata wangetembea bila ngozi
to make a demonstration Of how terrible they were.
ili wadhihirishe Vile walivyo wakali.
Now this version just captures that reality.
Kwa hivyo nafasi hii inaelezea jinsi ilivyokuwa.
You see, if you're naked, you have no weapons. Everything is exposed.
Kwa hivyo wakati wewe uko uchi, hauna silaha, hauna uwezo.
You have no capacity. In the olden days when we used to fight,
Nyakati zile za kitambo tulipokuwa tunapigana,
there were fighters who their business was to try to embarrass you.
kuna waliopigana vita kazi yao ilikuwa ni kukuaibisha.
So ukikaa vibaya anarukia shot anavuta. So ukianza kung'ang'ana hivi anakugonga magoti and all, because nobody wants to fight naked.
Ukikaa vibaya anachukua shati anararua. Kwa sababu hakuna mtu anataka kupigana akiwa uchi.
And especially vita vya wamama vinakuanga mbaya, but let me not go there.
Vita vya wamama zinakuwaga mbaya zaidi.
But because when you're embarrassed,
Ni kwa sababu wakati umeaibishwa
you don't want to fight. But these devils are being marched naked through the streets.
hauwezi hizi mashetani hizi zilikuwa zinatembezwa uchi kwa mitaa.
Don't let a naked devil embarrass you
Usiruhusu shetani ambaye hana nguo akuaibishe ama akudanganya ama kukuhadaa.
or cheat you or deceive you. Proclaim the victory that God has given you.
Tangaza ushindi ambaye Mungu amekupatia.
Somebody say amen.
Amen.
So God has given us victory.
Kwa hivyo Mungu ametupatia ushindi.
And I came to announce that this victory is settled.
Na nilikuja kutangaza ya kwamba ushindi huu umekamilika.
It is settled in Isaiah 53.
Ulikamilishwa katika Isaya 53.
So that by the time we are getting into the prophetic word,
Kwa hivyo kwa wakati tunapoingia katika neno la unabii, sasa panuka, sasa ongezeka, sasa panua.
now enlarge, now increase, now stretch forth. In Isaiah 54,
Katika Isaya 54,
this has already happened.
hii tayari imefanyika.
It is against what Jesus has done to the devil
Iko dhidi ya kile Yesu alifanya kwa shetani.
that you take authority and place a demand. I will grow, I will expand, I will thrive, I will be what God has called me to be.
Ni kuchukua mamlaka kusema kwamba nitapanuka, nitaongezeka.
This thing is not by your own might or power.
Hii sio kwa nguvu yangu ama uwezo wangu,
It's not by your shouting.
hata sio kwa kupaza sauti sana.
It is based on covenant.
Imewekwa kwa agano,
What Jesus has already done.
kwa kile Yesu tayari amefanya,
What has already been settled.
kile tayari kimeshafanyika,
What heavens has written concerning you.
kile ambacho mbingu zimeandika kwa ajili yako tayari imehakikishwa
It has been guaranteed by the blood of the Lamb.
kupitia damu ya mwana kondoo.
Even the Old Testament prophets,
Hata manabii wa Agano la Kale, sababu walioshinda
the reason why they succeeded is because they spoke into and saw into what Jesus did.
ni kwa sababu waliona na wakaona kile Yesu alifanya.
Jesus said, Abraham saw my day and he was glad.
Yesu akasema Abrahamu aliona siku zangu na akabarikiwa.
Which means the victory of Abraham was because God gave him a peek into the day of Jesus.
Hivyo kile kilifanya Mungu ampatie Abrahamu ufunuo.
I could show you in the Old Testament.
Ningekuonyesha katika asubuhi tuliongea juu ya Yusufu.
In the morning we talked about Joseph. One of the things that Joseph saw
Moja kati ya vitu ambavyo Yusufu aliona
was he saw the beauty of Christ.
ya kwamba aliona wema wa Kristo.
In fact, Joseph himself, if you read the Bible, those of us who are theologians and pastors may know this.
Yusufu, ukisoma Biblia pale utaelewa hivi.
And let me just throw this. There are teachings in the Bible that align to what is called a theophany.
Kuna mafunzo katika Biblia ambayo inasema theophany ama Christophany
I don't know how many of us have heard of theophanies or Christophany or an epiphany.
ama epiphany.
Hiyo maneno magumu kidogo, eh? Ambia jirani yako ni sawa tujifunze kidogo.
Ni sawa tu, usijiume ulimi.
Kama hujui sema epiphany.
Sema epiphany, theophany, Christophany.
Sema theophany. Say Christophany. It means becoming like
Inamaanisha kufanana
Jesus. So if you look at the life of Joseph,
na Yesu. Kwa hivyo ukiangalia maisha ya Yusufu,
you will begin to realize as he desired to do what God wanted,
alitamani kuona vile maisha yake mwenyewe
his own life began to resemble and picture Jesus.
yalianza kufanana na Yesu.
If you look at the Bible, there are about 70 different examples in the life of Joseph that you can extrapolate and see Jesus.
Ukiangalia kwa Biblia utaona mifano 70 ambayo tunaweza kuangalia na tumuone Yesu ndani yake.
From the fact that his brothers hated him, they hated Jesus.
Kwa ule ukweli kwamba ndugu zake walimchukia.
His brothers sold him for 20 pieces of silver. By inflation, it became 20 pieces of silver, and he was sold by his brothers. The head brother at that time was Judas.
Ndugu zake waliuza Yusufu zile fedha.
He went to Egypt, Joseph also went to Egypt.
Alienda Egypt, Yesu pia alienda Egypt.
You find stories like Joseph was in prison
Unakuta kwamba Yusufu alikuwa gerezani na kulikuwa na majambazi wawili.
and there were two criminals. One of the criminals died.
Mmoja kati ya majambazi mmoja alikufa
The other criminal went to paradise.
na mwingine akaenda paradiso.
He went back to serve the king
Alienda tena kumtumikia mfalme mbele zake.
in front of him. Jesus told this guy, today you shall be with me in paradise. Tutakutana mbele.
Alimwambia, leo utakuwa na mimi paradiso.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You find examples that show you that this Joseph, as he desired to live for God,
Utakuta mifano ambayo huyu Yusufu alipotamani kumwishia Mungu, maisha yake ilikuwa taswira ya Kristo mwenyewe.
his life became a picture of Christ. Look at them and tell them, I will manifest Christ.
Ambia mwenzako, nitadhihirisha Kristo.
People will look at me and they will see Jesus.
Watu wataniangalia na watamuona Yesu.
And it is that manifestation that brought him into a place of glory and grace.
Na huo mdhihirisho ndio utakupeleka mahali pa utukufu.
I pray for you in Jesus' name
Na kuombea kwa jina la Yesu
that you will reveal Jesus.
ya kwamba utadhihirisha Yesu, ya kwamba watu watamuona Yesu maishani mwako, na maisha yako
That people will see Jesus through you. That your life will manifest the glory and the favor of God
yatadhihirisha kibali cha Bwana katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Lift up your right hand and say, Heavenly Father, today, as I see Jesus, let my life change.
Heavenly Father, today as I see Jesus, let my life change.
Let me be transformed.
Let me be transformed.
Let people round about me begin to see Jesus.
Let people read about me. Begin to see Jesus.
Begin to see the glory of Jesus.
Begin to see the glory of Jesus.
Begin to see the power of Jesus.
Begin to see the power of Jesus.
Begin to see the deliverance of Jesus.
Begin to see the deliverance of Jesus.
But you have a responsibility to pronounce it.
Lakini uko na jukumu la kuitangaza.
You have a responsibility to declare it wherever you go.
Uko na jukumu la kulisema mahali ulipo,
Using your tongue.
ukitumia ulimi wako.
Somebody say, I will use my tongue.
Ambia mwenzako, nitatumia ulimi wangu.
And I will use my tongue to declare the risen Christ.
Nitatumia ulimi wangu kutangaza Kristo aliyefufuka,
And the people will see Jesus.
na watu watamuona Yesu.
Now, this evening I pray for you
Jioni ya leo na kuombea
that as was Isaiah 53,
kama vile ilivyokuwa katika Isaya 53, ya kwamba itaanza kudhihirika maishani mwako.
that will begin to manifest in your life. The full blessing of salvation, the full blessing of his favor, the full blessing of his resurrection, manifesting through your life.
Baraka za wokovu, baraka tele za kibali, baraka tele za uvuvio wake zidhihirishwe maishani mwako,
That nothing will limit you
ya kwamba hakuna kitu kitakuzuia katika majira haya, katika jina kuu la Yesu,
in this season in the mighty name of Jesus. That the goodness and the power and the glory of Christ
ya kwamba ukuu na utukufu wa Kristo
will be seen through your life.
utaonekana juu ya maisha yako.
Refuse to be limited by the world and by the circumstances.
Ukatae kupimiwa na ulimwengu na zile hali.
Refuse to be defined by your ancestry.
Kataa kutambulishwa na vile kule umetoka.
You are not a Kamba.
Wewe sio Mkamba, wewe sio Mkikuyu, wewe sio Mjaluo, wewe sio Mijikenda.
You are not a Kikuyu. You are not a Luo. You are not a Mijikenda. Refuse to say you're a Kalenjin.
Kataa kusema wewe ni Mkalenjin.
Say what the Bible says.
Sema kile Biblia inasema.
I am a daughter, I am a son of Abraham.
Mimi ni mwana, mimi ni binti wa Abrahamu,
And I inherit the blessing of Abraham.
na ninazirithi baraka za Ibrahimu.
This same Bible tells me in Galatians chapter 3 and verse 13, and I'm closing,
Biblia inasema hivi katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na nafunga,
that when Jesus was at the cross,
ya kwamba Yesu alipokuwa msalabani
he became a curse for us.
alifanyika laana kwa ajili yetu.
Somebody said, because he became a curse,
Sema, kwa sababu alifanyika laana,
I cannot be cursed.
siwezi nikalaaniwa.
Say, I am uncursable.
Mimi siwezi nikalaaniwa.
Anyone who tries to curse me,
Yeyote anayejaribu kunilaani, wanajilaani wao wenyewe, kwa sababu wananena uongo.
they are cursing themselves because they are speaking lies. So in Galatians chapter 3, it says in verse 13,
Kwa Wagalatia 3 mstari wa 13 inasema,
that cursed is anyone that hangs on the cross.
Biblia inasema kwamba na alaaniwe yule anayetundikwa mtini.
This version says, cursed is anyone that hangs on a tree.
Yaani alaaniwe yeyote anayetundikwa mtini.
So when he did Isaiah 53,
Kwa hivyo ukiangalia Isaya sura ya 53,
it was a picture and a pattern for redemption.
kulikuwa na taswira pale na mpangilio wa ukombozi.
He was Buying you back. Redemption means to buy back.
Ukombozi inamaanisha kukununua tena,
It means to lift you off bondage. It means to pay the price to set you free.
kukutoa katika utumwa, kulipa gharama, kukuweka huru.
And if Jesus has set you free, no one should put you back in bondage.
Na kama Yesu amekuweka huru, hakuna wa kukurudisha katika ukongwa tena.
Do not allow it.
Usiruhusu,
Do not permit it.
usiipee nafasi.
That's why in this season, after you receive this word, you say, I am stretching.
Ndio maana majira haya, baada ya kupokea neno hili, utasema ninapanuka, ninapanuka,
I am expanding. I am growing on the left and on the right.
ninakuwa kushoto na kulia,
I'm becoming bigger. I'm becoming better. I'm shining brighter.
ninazidi kuongezeka na kuwa bora, nazidi kuwa mzuri.
That's what you are supposed to do with your tongue.
Hivyo ndivyo unafaa kufanya na ulimi wako.
And because you're not doing it, I will tell you to do it. Say, I am becoming better.
I am becoming better.
I am shining brighter.
I am shining brighter.
I'm becoming bigger
I am becoming bigger and stronger in this season.
and stronger in this season. And if it doesn't seem to happen, I will speak it until it comes to pass.
And if it doesn't seem to happen, I'll speak it until it comes to pass.
I will not allow myself to be silenced by a thief.
I will not allow myself to be silenced by a thief.
John 10:10, the Bible says, the devil is a thief.
Yohana 10:10 nasema shetani ni mwizi.
When the thief comes into your house, his first business is to tell you, shut up, nyamaza, funga mdomo, lala chini, ingia chini ya meza.
Wakati mwizi anakuja kwa nyumba yako, kazi yake ya kwanza kukuambia nyamaza. Usiongee.
Have you ever seen thieves around? They want your mouth to even be chini ya meza, ama karibu ugonge kichwa, mdomo iume mchanga. That's what they want.
Hivyo ndivyo shetani anataka.
Don't allow the devil to shut up your mouth.
Usiruhusu shetani afunge kinywa chako.
This is your tool of dominion.
Hiki ni kifaa chako cha utawala.
Gusa mdomo seme, I have dominion here.
I have dominion here.
Fanyia shetani hivi.
No.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
This tongue will be used to secure our promotion and our provision and our enlargement and our growth.
Huu ulimi utatumika uweze kupata promotion yangu na mapato yangu na kuinuliwa kwangu na kukua kwangu.
We will be like Jesus.
Tutakuwa kama Yesu.
We will declare things like Jesus.
Tutatangaza vitu kama Yesu.
Everything that we see in this world,
Kila kitu naona katika ulimwengu huu
it was created by Jesus, for Jesus, through Jesus.
kilitengenezwa na kuumbwa na Yesu, kwa Yesu, kupitia Yesu.
The Bible says in John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Kwa hivyo sema hapo mwanzo palikuwa neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
And everything that was created was created by Him.
Na chochote kilichoumbwa kiliumbwa na yeye.
There is nothing that is made that was not made by Him.
Hakuna chochote kilifanyika kama hakikufanyika na yeye.
In Him was light, and this light is the life of men.
Ndani yake kulikuwa nuru, na hiyo nuru ilikuwa ya wanadamu.
And then the devil wants to shut you up.
Na hapa tena shetani anataka kunyamazisha.
Tell that thief, shut up yourself.
Ambia huyo mwizi, funga kinywa chako.
I'm not shutting up.
Mimi sinyamazi.
I'm declaring the word of God. I'm declaring praises to God.
Natangaza neno la Mungu.
I'm releasing faith in God.
Natangaza sifa kwa Mungu.
I'm arising in new strength and capacity.
Natangaza sifa. Nainuka kwa nguvu.
I will arise and I will occupy.
Na nitainuka na kuenea.
Satan, you are defeated.
Shetani umeshindwa.
I will not be shut up by sickness or by disease.
Sitanyamazishwa na magonjwa.
Poverty cannot shut me down.
Hakuna kitu kitakachoninyamazisha.
Weakness cannot shut me down.
Udhaifu hautaninyamazisha.
The stories of people shall not shut me down.
Maneno ya watu hayataninyamazisha.
The state of the economy will not shut me down.
Hata maisha ya uchumi haitaninyamazisha.
Not a president or a deputy president.
Hata naibu wa rais ama rais.
Impeached or not impeached. I don't care what is happening at the State House. I don't care what's happening in Parliament. I care what I'm speaking because it's the word of God.
Sijui. Ninajali kile ninanena kwa maana ni neno la Mungu.
We are too distracted in our generation.
Tunaharibiwa katika kizazi chetu.
And we are regurgitating and speaking what is being spoken by the world.
Na tunaanza kuyarudia maneno yanayonenwa na ulimwengu.
But today I want somebody who's going to go back to the word
Nataka leo mtu ambaye atarudi kwa neno na anene kama yeye.
and speak like him. Somebody say, I will speak life.
I'll speak life.
I will speak light.
I will speak life.
I will speak change.
I will speak change.
I will speak increase.
I will speak increase.
I will speak enlargement.
I will speak enlargement.
I will speak blessing.
I will speak blessing.
I will speak favor.
I will speak favor.
I will speak supernatural supply.
I will speak supernatural supply.
I will speak provision.
I'll speak provision.
I will speak promotion.
I'll speak promotion.
I will speak prosperity.
I'll speak
And I will see it in Jesus' name.
And I'll see it in Jesus' name.
Somebody clap your hands for your tongue that will speak what God has said.
Piga makofi kwa sababu ya kinywa chako.
Somebody say, I will speak it.
Sema nitanena, nitaitangaza, nitaitangaza popote niendapo.
I will declare it. I will proclaim it everywhere I go. The devil cannot shut me up.
Shetani hawezi akaninyamazisha.
The world cannot shut me up.
Ulimwengu hauwezi ukaninyamazisha.
The systems of this world cannot shut me up.
Mitindo ya ulimwengu haiwezi kaninyamazisha.
I refuse to shut up. I am a prophet unto the nations.
Ninakataa kunyamaza. Mimi ni nabii kwa ulimwengu.
I am a prophet unto my generation.
Mimi ni nabii kwa kizazi changu.
I'm a prophet to my house.
Mimi ni nabii kwa nyumba yangu.
And I will declare the word of God.
Nitatangaza neno la Mungu.
Prophets prophesy.
Manabii wanatabiri.
They declare the word of God. And as you speak the word of God, you shut down every tongue of the enemy.
Wanatangaza neno la Mungu. Na kunena neno la Mungu. Kufunga na kunyamazisha kila ulimi wa shetani.
It is when you speak that the tongues of the enemy, they are shut down.
Wakati unanena ndimi za shetani zinanyamaza.
It is when you speak that the weapons that Satan has risen up against you, they are shut down.
Ni wakati unaponena zile silaha adui ameinua kinyume chako.
So when you begin to grow and to expand,
Kwa hivyo unahitaji kukua na kupanuka.
and the enemy brings his weapons, but he finds there is something more powerful.
Wakati adui anapoleta silaha zake, anakuta kuna kitu kingine na nguvu
It is called the prophet's tongue.
kinaitwa na ulimi wa nabii.
And that prophet's tongue is not silent.
Na ulimi wa nabii hauwezi ukanyamazishwa.
It is declaring everywhere,
Ni kutangaza kila mahali.
I am rising. I am shining.
Ninainuka, ninaangaza, ninatangaza nguvu za Bwana.
I am proclaiming God's word and favor. I am blessed everywhere I come in. I'm blessed everywhere I go.
Nimebarikiwa kila mahali ninapoenda ninaporudi.
I'm blessed in the city. I'm blessed in the country.
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa shambani.
I am blessed. My granaries are overflowing.
Nimebarikiwa, ghala zangu zinafurika.
That devil cannot resist when you declare the word of God.
Shetani hawezi akapinga hiyo tunapotangaza neno la Mungu.
Today I release an anointing for you to declare the word of God wherever you go.
Leo naachilia upako kwako utangaze.
May you experience supernatural victory.
Sasa uwe na ile
May your tongue be anointed with the word of life.
kinywa chako kipakwe na neno la uzima.
You will speak and cancer shall dry up.
Utanena na saratani itakauka.
You will speak and sicknesses will disappear.
Utasema kitu na magonjwa yatatoka.
You will speak and there will be divine provision.
Utanena na mambo ya upato itakuja.
We declare the word of the Lord, and this word is alive.
Utatangaza neno la Mungu, na neno la Mungu ni uhai.
This word is breaking down barriers.
Ili neno linavunja vunja vizuizi, inavunja vunja vipimo.
It's stopping limitations. Every curse is being reversed.
Kila laana inaondolewa.
Every satanic stronghold is falling.
Kila ngome ya shetani inaondolewa.
Everything the witch and the wizard, the sorcerer declared, we declare it is nullified.
Kila chochote adui walitangaza, tunatangaza imekosa nguvu.
We declare you're progressing.
Tunatangaza unaendelea, unainuka,
You are arising. You are manifesting the glory of God.
unainuka kwa utukufu wa Mungu.
We declare it is our season to see the power and the glory of God.
Tunatangaza ni majira yetu kuona utukufu na nguvu za Bwana.
Somebody prophesy with your tongue.
Mtu atabiri mahali hapa.
Prophesy to your home.
Oh, tangaza, tabiria familia yako,
Prophesy about your future. Prophesy about your family. Prophesy about your work.
tabiria kazi yako, tabiria biashara yako, tabiria kazi ya mikono yako, tabiria huduma yako, achilia neno la neema, tangaza neno la nyuma.
Prophesy about your business. Prophesy over the work of your hands. Prophesy over your ministry. Release a word of faith. Declare the prophetic word. Let there be increase.
Wacha kuwe na ongezeko, wacha kuwe na gani utaua.
Let there be supernatural supply. Every gate that was shut,
Mlango uliofungwa
we declare open.
tunatangaza imefunguliwa.
Every door that is shut, we declare doors open.
Kila mlango ambao umefungwa tunatangaza milango imefunguliwa, milango imefunguliwa, milango imefunguliwa, milango imefunguliwa.
Doors open. Doors open. Doors open. Every trouble, you're becoming a testimony.
Oh, utakuwa na ushuhuda.
Every problem, you're becoming a miracle.
Kila shida itakuwa muujiza.
Every barrier, you're becoming a stepping stone.
Kila kizuizi kinakuwa mahali pa kukanyagia.
In the mighty name of Jesus, somebody prophesy.
Katika jina kuu la Yesu Kristo, tangaza, tabiri.
Kapasoke kalabashata. Ikopos karamande.
Oh, tumia ulimi wako.
Lakra kapasote kalakia kosata.
Hallelujah. King of glory.
Zame koposande barata.
Oh, natangaza Bwana, natangaza ukuu wako Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ikarate separe leka. Vakaposi parele mataba.
Natangaza ukuu wako Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo.
Zameko yata menga laduza. Ieto sakia lareta.
Ulimi wangu ni silaha, ulimi wangu ni upanga, ulimi wangu ni silaha katika jina la Yesu, katika familia yangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Verandi baratos kepa. Izameka yeno bozaba. Jamendolobo kata parande. La karota rakaterama. Yes, you cannot be stopped. You cannot be hindered. You cannot be stopped.
Sitakuwa chini, lakini nitakuwa juu katika jina la Yesu Kristo.
Not in this season. Nothing can stop your progression, because the word of the Lord, the word of the Lord is bringing healing and transformation in your life.
Asante Bwana, ni asante. Pokea sifa Bwana wa majeshi. Oh,
Let God arise.
Father, we hallelujah.
Let every enemy be scattered. Let God arise. Let a new season dawn. Let God arise. Let God's purposes be established over your life. In the name of Jesus, Father, we give you praise. We give you the glory. We give you the honor. We celebrate your name. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your blood that makes a way unto us, that we may come into your presence, O God. Kaparaso pareketala. Zamandoroboka. Use your mouth to establish your presence and dominion in the planting that God has planted you. Heavenly Father, we give you praise. We give you glory. We give you honor.
Declare the greatness of the Father in the name of Jesus
Kaparande la mando roboboboka.
Christ. Oh, glory in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Lord, I give you glory. Lord, I magnify your name.
Declare favor and supernatural over your life.
You are worthy, dear Father. You are worthy, dear God.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Oh, Lord, I lift your name on high. I exalt your name, my Father.
In Jesus' mighty name. Father, we give you the glory. We give you the honor.
Worthy is your name, O God.
We give you the praise.
Worthy, worthy is your worthy, worthy is your name.
We worship and we adore you. Blessed be your name forever.
Worthy, worthy is your name, O God.
Blessed be your name forever.
In the mighty name of Jesus Christ.
Blessed be your name forever. Zapakos kaparande, likatos kamala kasode, lamando barate lakazo, yevandi faratesta farade, lavratos kipara, lemandri etoskia rakala zote, ida mazala mantala, vekaldi oskadia, verandi basete ramendo.
Be blessed, be magnified, exalted, Father.
Somebody proclaim, declare, declare the word, declare a new season, declare a new day in the name of Jesus. Let the heavens open over your life. Let the heavens open over your life. Let a new day dawn. Oh God, we give you praise. Oh Lord, we honor you. We celebrate you. We give you thanks. We give you praise. We worship you, mighty God. You are the God who does great and mighty things. Kasora de kusa paleka yatoza. Lika payeka mando bozara. Likrandi escopaya. Gemaltos clarene ilutra zala. Zakikia kokosa kataza. Iete keseke tete rande. Hey, Lord Jesus, we bless your holy name. We give you the glory. We give you the honor. We worship you, King of Kings, Lord of Lords. Blessed be your name forever. Blessed be your name forever. Loko posanda la babaka. The devil is a liar. You will not be limited. You cannot be limited. You cannot be limited. You cannot be limited. We declare you cannot be limited. In the name of Jesus. Today we declare a new season comes over you. A new season in your life. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, I declare the heavens open. Every yoke is broken from today. It is broken. Just bring up, just bring up. Every yoke is broken permanently. Permanently. Permanently broken. Permanently broken. In the name of the Father, I release you into a new season. I release you into a new season. I release you into a new season.
And I will prosper.
In Jesus' mighty name.
Satan, you have no authority over it.
In Jesus' mighty name.
You have no power over it.
So let a new season open.
In the name of Jesus Christ.
Just let her bring her hands to me.
In the mighty name of Jesus Christ.
Just hold me with both your hands.
Lord, I give you glory. Lord, I lift your name.
And so, Father, I release her now.
Father, I glorify your name. Worthy, worthy, worthy is your name. Oh, Jesus, you are good. You are good. You are worthy, my Father. You are worthy, my Lord. You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy, Father. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord.
I decree and declare the greatness of God in the name of Jesus Christ. No weapon that is formed against my life that shall prosper in the name of Jesus Christ. I decree and declare I am lifted. I decree and declare the work of my hands is blessed. I decree and declare I am on top, not on beneath, in the name of Jesus Christ. I decree and declare, oh Lord, I am blessed as I go. I am blessed as I come in. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hey, Lord, I give you glory. Lord, I give you praise. Lord, I give you honor. Lord, I adore your name. You are good God. You are faithful, Lord. Thank you, Jesus. Blessed be your name. Blessed be the name of Jesus. Worthy, worthy is you, Lord, in the mighty name of the Lord. Oh, glorious God, how excellent is your name. Worthy, worthy is your name, oh God. Worthy to be praised, worthy to be praised, worthy to be praised, worthy to be praised, worthy to be glorified. In the name of Jesus. Receive all the honor, my Father. Receive all the glory, my God, in the mighty name of Jesus. My family is blessed. My work is blessed. My business is blessed. My ministry is blessed. In the name of Jesus. No weapon that is formed against my life that shall prosper. In the name of Jesus Christ. In the name of the Lord, I shall be the head alone, but never be the tail. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord, we give you glory. We honor your name. We exalt your name, Jesus. Oh, Lord, we love you. We honor you. We give you praise. We give you honor in the name of Jesus. Oh, Lord, we worship your name. We give you praise. We give you praise. We give you praise. Oh, we give you glory in the name of Jesus. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercies endures forever. Worthy is your name, O God. Be glorified, be exalted, O God, in the name of the Lord Jesus.
Father, we give you praise. We give you the glory. We give you the honor.
Asante Bwana.
We thank you, Heavenly Father.
Tunakushukuru Bwana wa mbinguni.
We celebrate your grace. We celebrate your mercy.
Tunasifu neema yako. Tunafurahia rehema zako.
We celebrate your favor. We celebrate your loving kindness that is indeed better than life.
Tunakushukuru Bwana. Tunafurahia upendo wako kwetu. Asante Bwana.
We thank you, Lord, because it is you who does great and mighty things
Tunakushukuru kwa maana wewe ndiye Bwana unayetenda mambo makuu kwa niaba yetu, kwa niaba wanaokutafuta.
on the behalf of those who seek you. Lord, it is a new season
Bwana, ni majira mapya na ni siku mpya.
and it is a new day. Let the heavens open.
Wacha mbingu zifunguke.
Let your people see your glory.
Wacha watu wako wauone utukufu wako.
Let your people see your faithfulness.
Wacha watu waone kibali chako.
Let the victory that you ordain for every one of these saints, as the heavens open, let it manifest in this day, in the name of Jesus.
Wacha ushindi ambao umepanga kwa ajili ya kila mmoja wa wapendwa hawa. Wacha mbingu zifunguke. Wacha idhihirishe siku hii ya leo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Glory be to God.
Utukufu ni kwa Mungu wetu.
I know, Minister Esther, you came to help people, but I want you to just dip your hand in this oil. Just both hands. Both hands into that oil. And I want you to begin to rub those hands together. Just rub them together. Just draw nearer. Just draw nearer. One step or two steps. Just begin to raise them. Just to rub them. Today, may the anointing of the Lord, a strong grace that propels you into the place of your destiny. Let that anointing, the anointing, the oil of heavens, manifest strongly in the seasons ahead.
Jesus, oh Jesus, oh
And as you have touched that oil and it is on your hands, let a new day, let a new day, a new season, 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 a new season.
thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, thank you.
We declare a new season, a new season in the mighty name of Jesus. A new season in the mighty name of Jesus. A new season in the mighty name of Jesus.
Majira mapya, majira mapya kwa jina la Yesu.
A new season in the mighty name of Jesus.
Majira mapya kwa jina la Yesu.
Let the heavens open.
Wacha mbingu zifunguke.
Let the heavens open.
Wacha mbingu zifunguke.
Let the heavens open.
Mbingu zifunguke.
Let the heavens open.
Mbingu zifunguke.
We declare no limitation.
Na hakutakuwa na vipimo.
No limitation.
Hakutakuwa na vizuizi.
No limitation.
Hakuna upungufu tena.
No limitation.
Hakuna kupungukiwa tena.
Limitation break.
Na utaweza kutoboa
Limitations break.
hata zile kupungukiwa ziondoke.
Limitations break.
Vizuizi zote zivunjike.
We release divine resource.
Tunaachilia mapato ya kiungu.
We release supernatural favor.
Tunaachilia kipawa na baraka za Mungu.
We declare every limitation breaks.
Kwa sababu kila kipimo kikiondoka, inaondoka, inavunjika, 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 inavunjika.
It breaks. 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 Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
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 Let your purposes be established.
Asante Bwana.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified.
Jina lako na litukuzwe.
Let your name be glorified.
Jina lako na litukuzwe.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Father, we give you all the glory.
Bwana, twakupa utukufu wote.
We give you all the honor.
Tunakupa heshima yote.
And we give you all the thanks.
Na tunakupa shukrani zote.
You are a God who is near
Kwa sababu wewe ndiye Mungu uliye karibu kwa wale waliovunjika moyo.
to those who are brokenhearted. You are close to the broken
Wewe uko karibu
and those who are contrite in heart.
na wale waliopondeka mioyo yao.
In this place today, you are near our hearts.
Katika roho siku ya leo uko karibu nasi.
You're doing a new thing in our lives.
Unafanya jambo jipya maishani mwetu.
Let there be an establishment.
Wacha pawe na udhibitisho.
Let there be an establishment.
Wacha pawe na thibitisho.
Let this be a season of increase.
Wacha pawe na majira ya kuongezeka.
A season of increase.
Majira ya kuongezeka.
Supernatural increase.
Maongezeko ya kitaua.
I want to speak to somebody. Begin to expand.
Nataka kunenea mtu aanze kupanuka.
Begin to build capacity.
Anza kujenga kiwango.
Begin to grow on the left and on the right.
Anza kuendelea katika kushoto na kulia.
Let there be supernatural supply.
Pawe na kupeana katika Mungu, katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus. Your help is coming.
Msaada wako unakuja.
Your help has come.
Msaada wako umekuja.
I said your help has come.
Nasema msaada wako umekuja.
Just lift up your hands and thank him for help.
Inua mikono yako, mshukuru Bwana kwa msaada.
Thank him for help.
Mshukuru kwa msaada.
Help means deliverance.
Msaada unamaanisha ukombozi.
Help means healing.
Msaada unamaanisha uponyaji.
Help means salvation.
Msaada unamaanisha uokovu.
Help means supernatural breakthrough.
Msaada unamaanisha upenyo wa kitaua.
Financial resources.
Mahitaji ya kifedha.
Help means your debts are cancelled.
Hii inamaanisha deni zako zimefutiliwa mbali.
I declare you will not be under the debtor.
Natangaza kwamba hautakuwa chini ya mkopeshaji.
I declare your money that has been held is now released.
Imeachiliwa sasa.
Nasema pesa zako zimeshikiliwa lakini zimeachiliwa.
Pesa zako zilizoshikwa zimeachiliwa sasa.
Anasema pesa zako zimeachiliwa.
Hallelujah.
Waliokuibia wanaachilia.
Hallelujah.
Waliokunyima watakuachilia upewe.
Amen.
Because there is blessing that God has released.
Kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu ameachilia.
No devil can shut you down.
Hakuna shetani anaweza kukugandamiza chini.
As I stand here, I respond and I declare
Ninaposimama hapo ninajibu na kutangaza kila ugonjwa
every sickness that the devil said
ambao shetani alituma
through a doctor's report
kupitia madaktari ripoti zao ya kwamba ni sugu
that it is chronic and will be with you every day of your life.
na ya kwamba itakuwa inakupungukia kila siku ya maisha yako.
I cancel that report
Nafutilia mbali hiyo ripoti katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Every disease that they said is terminal,
Kila maradhi ambayo inasemekana haina mwisho,
I say it is Terminated.
Nasema imekwisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You will have joy
Pokea furaha
unspeakable and full of glory.
ambayo haiwezi kusemeka, ilijawa na furaha na utukufu.
You will enjoy life
Utafurahia maisha
and life forevermore.
na maisha milele na milele.
You will receive a blessing
Utapokea baraka
and divine favor
na kibali cha kitaua
to enter into dimensions you never thought possible.
ili uingie katika viwango ambavyo haukufikiria.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Just bring my sister before you take a seat.
Hebu mlete dada yangu.
I just want to seal what God is happening in life. Somebody just come and stand before her, behind her. Just hold her. Just hold her in Jesus' name. Just stand behind her. Just stand behind her. Just stand behind her so that she doesn't, even as she leans, I want just to seal this and to declare when the heavens open, they remain permanently open. When the heavens open, they remain permanently open. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Name of Jesus.
When your help comes, the help is permanent. No curse, no speaking, no covenant can hold back. I release the fire of God to establish what God has released over your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, let it be permanent in Jesus' mighty name.
Amen.
Somebody put your hands together for Jesus. Give him glory.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Thank you, Lord.
Hallelujah. Blessed be the name of Jesus.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
We can take our seats in the presence of the Lord.
Tunaweza keti katika uwepo wake Mungu.
I'd like to request us to take this moment just to prepare ourselves to give, and we'll do so cheerfully and thankfully.
Ningependa tuchukue nafasi hii basi tujipeane katika kutoa dhabihu zetu tukiwa tuna furaha na kusisimuka.
It is always a privilege
Wakati wote ni jambo nzuri
and an honor to give to God.
na ni heshima kumtolea Mungu.
And so let's not take lightly moments that we have to give of our substance.
Kwa hivyo tuchukue nafasi ambayo tuko nayo tutoe mali zetu,
Because these are eternal portals. They are pockets that open.
kwa sababu kuna milango inafunguka
And there are things you can give today,
na kitu kipawa unachopeana siku ya leo
but you're giving for generations unborn to time. There are people that will receive what you've given.
unapeana kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja.
The law of giving and receiving is so powerful.
Ile sheria ya kutoa na kupokea ni moja,
It goes beyond your generation.
inazidi zaidi ya kizazi chako.
I want to tell you, Abraham was blessed.
Nataka nikwambie Abrahamu alikuwa amebarikiwa.
The Bible says in chapter 22, verse 17, in blessing I will bless you, and in multiplying I will multiply your seed and your descendants. That's what Abraham was told.
Vile sema kwamba katika Mwanzo sura 22 alimwambia Abrahamu ya kwamba katika baraka nitakubariki, katika kuongeza nitakuongezea.
It is self-evident that Abraham was a blessed man.
Ni thibitisho kamili kwamba Abrahamu alikuwa amebarikiwa.
But his children, Isaac, Jacob, Joseph, Judah, Jesse, David, the multiplied blessing continued manifesting.
Lakini watoto wake Isaac, Jacob, Joseph, Judah, Jesse, David, baraka zilizojumulishwa ziliendelea kuongezeka maishani mwao.
And this blessing has not stopped.
Na hizi baraka bado hazijasimama.
Today we are children of Abraham.
Leo sisi ni watoto wa Ibrahimu.
Some of us have seen people that God has blessed
Wengine wetu tumeona watu ambao Mungu amebariki
because they are children of Abraham.
kwa sababu hao ni watoto wa Ibrahimu.
Today, may you walk in that blessing.
Leo naomba utembee katika zile baraka.
We thank God for men of God like Benny Hinn
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu kama Benny Hinn,
and others like Dr. Morris Cerullo of blessed memory, Evangelist Reinhard Bonnke,
wengine kama daktari, mwingine kama Evangelist Reinhard Bonnke, Oral Roberts,
Dr. Oral Roberts, people who are here in Africa,
watu walio hapa Afrika,
Apostle Evans Murima, Bishop Benson Idahosa.
Apostle Evans Murima, Bishop Benson Idahosa, wako na shuhuda za ajabu.
They had amazing testimonies. But I want you to know, if you trace that blessing,
Na ninataka nikwambie kama utaweza kufuatilia zile baraka, itafika
it will land at the sacrifice that Abraham began to give.
na dhabihu ambayo Abrahamu alianza kwa kutoa.
It triggered so many things because it is a picture
Iliweza kuchokoza vitu vingi sana, kwa sababu ni taswira ya kile kilichofanyika pale msalabani
of what happened at the cross when Jesus is offered.
wakati Yesu alipopeanwa.
When you see Jesus, you will give.
Unapomuona Yesu utatoa, na kupitia kutoa kwako na ibada yako na sadaka,
And through your giving and your worship and sacrifice, many people will be blessed.
watu wengi watabarikiwa.
Touch your neighbor and tell them, and I will be the first recipient
Mwambie,
of that blessing.
nitakuwa wa kwanza kuzipokea zile baraka.
And so I want us to honor God and to celebrate him.
Kwa hivyo tungependa tumheshimu Mungu kwa kumsherekea.
Those of us who want to give through your pay bill, you can do that.
Wale ambao tungependa kutoa kupitia paybill tunaweza fanya hivyo.
Those of us who want to do it physically, please, you can also do that.
Wale ambao wanataka kutoa kabisa cash wanaweza fanya vile.
And let's allow the Lord to speak to us.
Na wacha tumruhusu Bwana atunenee.
And I want to repeat, prepare yourself to expand, to enlarge, to thrive, to break through on the left and on the right.
Na nataka nirudie, jiandae kupanuka, kuendelea, hata kuenea, kupata upenyo katika kushoto na kulia.
Refuse to be limited.
Kataa kupungukiwa,
Refuse to be sick.
kataa kuwa mgonjwa,
Refuse to be oppressed.
kataa kufinyiliwa.
Rebuke any statement or tongue
Kemea kila neno ama ulimi
that is saying you will not rise, you will not succeed.
ambayo inasema kwamba hautainuka.
Because today, as a man of God on this altar,
Kwa sababu leo kama mtu wa Mungu katika madhabahu haya
I have stood to declare blessing over you.
nimesimama kutangaza baraka juu yako.
I declare you will be established.
Natangaza utathibitishwa.
I declare your heavens shall remain open.
Natangaza mbingu zako zitasalia zimefunguka.
I declare you will draw from wells that will not run dry.
Natangaza kwamba utachota maji kwa kisima hakitakauka.
I declare no weapon fashioned against you shall prosper.
Natangaza hamna silaha iliyotengenezwa kinyume na wewe itakayofanikiwa.
I declare whoever spoke against you,
Natangaza aliyenena kinyume na wewe,
those words are dried.
hayo maneno yamekauka.
Every covenant that is trying to pursue you not to fulfill your destiny,
Kila agano ambalo lajaribu kukufuatilia usikamilishe hatima yako,
I stand to nullify that covenant
nasimama na kuiharibu
by the shedding of blood at Golgotha.
kwa ile damu iliyomwagika Golgotha,
And I declare it is sealed.
na natangaza ya kwamba imezimwa.
God's favor and blessing
Kwa hivyo kibali na baraka ziko maishani mwako kwa vizuri katika jina la Yesu.
is upon you for good. In Jesus' name. Lift up your hands, put your hands together for Jesus as we receive Pastor Njoroge.
Inua mikono yako, piga makofi tunapompokea Mchungaji Njoroge. Amen.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umesikia nini? Eh? Umesikia nini? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Seeing that this year is the year to see Jesus. Kuna kitu ambayo nimesikia. Not only seeing Jesus, but also becoming like. Hallelujah. Another thing, do not allow the devil to shut your mouth. I have heard that the devil is naked. He has no weapon to fight you because you have Jesus in your life. And in Jesus, you are more than a conqueror. Praise the name of the Lord. So God bless you so much. Na Bwana aendelee kuwainua. I would like to welcome Pastor Solomon because this is his session of acknowledging the visitors and also the vote of thanks. And after that, we are going to rewind this conference. And may the Lord bless you, bless you mightily, bless you richly in the name of Jesus. Hallelujah. Karibu.